Lazima
Sio tu kuitwa na ukubwa pia wa mashindano.
kucheza.
Of course kinachomsaidia Mayele amekuwa na maendelezo tangu atoke AS Vita Club ajiunga na Yanga, mwendelezo wake ulikuwa unaonekana, yaani graph yake haijawahi kushuka. Alitoka Yanga akaenda Pyramids, ngumu sana pia kucheza mbele ya Waarabu kwa taifa kama Misri na Mayele ni ngumu sana yani, bila wewe kuonyesha kitu cha ziada ni ngumu sana kupata matokeo, I mean kupata nafasi ya kucheza. Kwa hiyo Mayele amedhihirisha hilo, amewapa taarifa Afrika kwamba hakuna kinachoshindikana. Na Waafrika wengi ambao wanadharau ama wanajidharau kwamba labda mimi kwenye taifa hili siwezi kucheza, labda kwenye hili taifa siwezi kuonekana kutokana labda na upepo, mwenendo wa ligi husika, lakini tazama anachokifanya Fiston Mayele. Kuna muda anaibeba Pyramids kama ulivyosema, kwa mfano ubingwa wa CAF Champions League ambao walichukua mbele ya Mamelodi ni miongoni mwa maamuzi yake.